Elimu ya maandalizi, wanajitayarisha kuingia katika elimu ya msingi. Kwa hiyo ni wajibu wetu kama wazazi, ni wajibu wetu kama walimu kujitathmini juu ya kile ambacho tumekifanya huko, lakini pia kwa ajili ya maandalizi ya watoto wetu huko wanakokwenda. Asante sana kwa jitihada ambazo mmezifanya. Kweli hotuba ambayo ameitoa mwanafunzi kwamba mmewajenga watoto kiakili, kimwili, kiimani na kitaaluma, tumejionea hapa yote hayo. Hongereni sana walimu. Lakini tusiishie hapo, tuongeze jitihada kwa sababu uwezo wa watoto wetu tumeuona. Watoto wana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo ni jukumu sasa la walimu kuongeza jitihada, kuongeza ubunifu ili tujenge kizazi ambacho kitaweza kufanya mambo mazuri zaidi ya haya ambayo tumeyaona siku ya leo. Fahamu haya yote ambayo yamefanikishwa hapa, wazazi mna mkono wenu. Tujitokeze kuwasupport walimu, lakini pia kusimamia maendeleo ya watoto wetu. Tulipeni ada kwa wakati, kwa sababu ndiyo itakayosaidia mafanikio ya hii skuli. Lakini upande mwingine tuwasaidie watoto wetu katika kuwalea malezi ambayo yaliyo bora. Tayari wamepata msingi katika skuli, lakini sisi nyumbani pia tujitahidi tuwapangie watoto wetu ratiba nzuri, ujulikane muda wa kusoma, ujulikane muda wa kucheza, lakini pia wapate muda mzuri wa kupumzika ili waweze kujijenga vizuri kwa ajili ya kuweza kufanya hayo.
Ni siku muhimu na adhimu kwetu sisi wanafamilia wa Beautiful Mind Academy, hususan kwa watoto wetu hawa wa darasa la pili la maandalizi KG2, ambalo leo hii kileleni cha furaha yao wakiwa wamemaliza elimu ya awali kindergarten na sasa wanaelekea kwenye elimu ya primary. Ndugu mgeni rasmi na wageni waliopo leo, tuna jumla ya wanafunzi 57, 33 wa kiume na wasichana 24 ni wavulana ambao wanamaliza ngazi ya maandalizi kindergarten, wanakwenda kuanza maisha mapya ya elimu ya msingi primary. Hongereni sana wanangu.
Nikiri wazi kuwa umoja wenu umenirahisishia sana utendaji wa kazi zangu na mambo mengi kuonekana mepesi hata kama kunakuwa na ugumu kiasi gani. Niwaombe tuendelee kudumisha umoja huu kwani ndiyo msingi wa nidhamu katika kazi. Lakini siwezi kuwasahau wazazi na walezi wa wanafunzi kwa ushirikiano wanaotupa katika masuala ya taaluma na usimamizi wa watoto.
Jina naitwa Esther Jora Mwakechi. Mimi ni mzazi wa mwanafunzi ambaye amesoma hapa, anaitwa Aida Abubakar Suleiman. Binti yangu nimemleta hapa, ameanza baby hadi leo ana graduate KG2, nashukuru. Kiupande wa masomo binti yangu naona yuko vizuri tena sana, namshukuru Mungu, na nidhamu pia. Na kuhusu mashirikiano ya wazazi na walimu, wanatupa makubwa mno. Tunapokuwa na tatizo tunawafata, wanakwenda, wanatusikiliza, wanalitatua. Kuna changamoto za kimasomo tunawaelezea, na si kupitia katika group, wanapenda tuende hivi physical, tunaongea nao na wanatusikiliza na wanatatua hizi changamoto. Kiufupi, hii shule mpaka dakika hii niko vizuri, hakuna tatizo, na kama ni tatizo za hapa na pale ni hali ya ubinadamu, lakini siwezi kusema kama walimu wako vibaya au kuna hivi, hapana. Watoto wanaosoma ni wa imani tofauti, hawakubezi katika imani, wao wako katika kimasomo. Nashukuru wanawapa watoto wetu elimu, kwa hilo tunawashukuru sana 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 sana, na Mungu azidi kuwabariki.
Mimi naitwa Binaila Ali Hamisi, ni mwalimu wa skuli ya Kajificheni, na pia vile vile nachukua nafasi ya mwanangu mwanafunzi Hanani Makame Haji. Walimu kwanza wako vizuri, Alafu isitoshe wana mashirikiano na wazazi, isitoshe wana jitihada na masomo, isitoshe ni walimu ambao vile vile napenda katika kusomesha yao wanatumia vigezo vya kupitia kwenye mafunzo ya RTI, ambaye mimi ni mwalimu wa mafunzo wa RTI. Kwa hiyo nimependa sana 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 jinsi ya ufundishaji wao na usomeshaji wao na ujifunzaji wa wanafunzi. Wako vizuri, wako vizuri, wako vizuri.
Naitwa Hamada Ali Suleiman, ni mzazi wa Sofa Hamada Ali Suleiman. Skuli au shule ya Beautiful of Mind ni shule moja mzuri sana ambayo hadi sasa hivi nashukuru Mungu, alhamdulillah rabbil alamin, mtoto wangu au watoto wetu wote kiujumla hadi sasa hivi wanaendelea vizuri, na nimependa sana bodi yao ya mkurugenzi, halikadhalika na walimu kiujumla, na sisi wazazi tupo bega kwa bega na watoto wetu. Na katika swala moja au lingine, na wanasihi sana wazazi ambao walikuwa hawapo Bennett na watoto wao, basi inshallah wakae Bennett na watoto wao, waangalie mtoto anastahiki nini, anahitaji nini kwa wakati fulani, kwa sababu kama sisi kuna baadhi ya wazazi wengine hatujabahatika kusoma au tulibahatika kusoma lakini hatukuweza kujiendeleza katika namna moja au nyingine. Kwa hiyo kwa ufupi, katika mazingira niliyoyaona hadi sasa hivi katika skuli hii ya Beautiful of Mind, ni shule ambayo ni mzuri, inatoa vipaji vizuri hadi sasa hivi katika swala zima la kila kitu, kwenye kusoma, michezo, kuwa respect watoto, wazazi, katika mtiririko wote.